Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama
We, mambo hapa ni mwecheche. Nakwambia leo Kanyari ameamua kumwaga mtama. We, mambo imechemka. We, hawezi achwa bure, atuambie kwa nini pia yeye aliachwa na aache kushinda akisema sema Betty Betty, Betty this, Betty that. Ai.
angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai.
Kwa hivyo ni kama Kanyari anajua chenye kiliua Betty ama ni namna gani wadau?
Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator?
Sasa hawa wanacheka nini?
Si Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha.
Anyway guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wanareactia hii post. Kanyari ako na uchungu guys, msimbebe hivyo, he is in pain. Unawezaje ukatetesha mtu amekufa? Respect the late mother of your kids and the kids will respect you too. Your kids will grow soon and they will see this. Could this be the reason why the kids prefer dad? So you are preaching Betty today, says our life forgiver. Becky Gitau, mahali imefika, you need to do session with this one please. Mnaona kama ni kutaka, but you don't know the pain in this gentleman. So you are the giver of life. Sky is keenly watching. Sky saw this. Guys, do you remember the late Betty akisema people have lots to say about, but you need first to die? Jesus. God pia huyu ni man of God. Why? Are you a life giver? Big boys don't cry. He is in pain and I think he loved Betty. Don't judge him. I understand this guy so well. Angekufa kitambo because of domestic violence. Ulikuwa unampiga na unamtesa. You even used to starve her. She confessed all that. Tell us something else bana. You give life. God is the giver of life and is the one who takes. Huyu ndo mnataka akae na watoto guys. Tusimjudge Aki, he is in pain. Huyu kuna kitu anajua. When you wonder why your children wakutaki, hii ndio content. Si umfufue basi kushindia kitu moja, mbona ukamuacha? Gosh, he is dancing over her grave. True, alipata kenye alikuwa anatafuta. Tuko safarini mzee, don't brag that way. Ndio maana watoto wanakuja kwako view once kama hii ndio mdomo. Newagorokirewe. Guy, Sky aone hii walai hawezi kukurespect, walai hata mimi siwezi. Sasa unasema nini surely? Washirika wajinga nao wanashout kweli ndio wapewe unga packet moja. Content is content until church. Kwani wewe ni Mungu? Hata wewe utakufa siku yako ikifika, cause ni ya Betty ilifika. Lakini saa zingine kukutetea ni ngumu prophet. Hii nayo hata nikakuwa mtoi wako na kutoka forever. Hizi ni nini surely? Tunaomboleza mwimbaji mwingine kwa sasa, jipange nabii. Uliachwa juu ya tabia yako mbaya ama haujujuangi wewe? And maybe this is the reason why the kids doesn't want to be with you. Mbona unashinda umeporoka vita zenu kila mahali? Of course watoi wataendea ule haongei mengi mtandaoni. Mfufue basi. Depression is real. I've been listening to all interviews Betty had with some people and let me tell you. Mwenye hajawahi kuwa na Kanyari wake kwa nyumba yake haizi elewa huyu prophet. Sio rahisi kuvumilia manipulator. Well, this is too much now. Haki Mungu pea watoto wa Betty nguvu. Betty and kids have suffered. Hakuna siku naweza penda Tash juu alikuchukulia bibi. Kanyari achana na hiyo familia. Kaeni vizuri kaa vile Betty akiwa hai mlikuwa mnakaa. So painful woye pastor.
Mbona uliachwa? Kwa interview zake alisema ulimtesa. Then angekuwa kwako angekufa juu unampeanga uhai, si ndio? Mwanaume mjinga. Kama wewe mwenyewe huwezi jikomboa, sasa Betty ungemuokoa aje? Change your ways first and your children will accept you in your life. Mbona alikuacha? Ulimkosea nini? Kila mtu amepangiwa kifo chake na Mungu. Siku ikifika ni hivyo. Watoto watapona lini yake? Hata wewe huwezi jua kifo yako iko lini, only God knows. Sasa hata kama ni wewe mtu wa miujiza ya potassium na sindano ungekaa na yeye. Kanyari ni kama unahitaji mental check up. Sasa hizi ni gani? Juu wewe ni Mungu ama huyu sasa amezidi? Kwani wewe ni Mungu shetani? Kwani you are the giver of life? Basi wewe ni nabii mfufue. Wewe ni Mungu? Huyu ni fala tu. Juu ni wewe huo unapeana uhai ama? Kanyari wacha kushinda kujifanya Betty mwenyewe alikuwa anapea Tash. Kwa hivyo unajua venye ulifanya? Kwani wewe ni Mungu? Kwani ananga kitu ya kuhubiri surely? Imagine huyo mwanaume mwenda wazimu ndio watoto wanapenda kwa nini? Uko na stress Kanyari. Kwani ni wewe unapeananga uhai? Sababu wewe ndio Mungu ama hii ujinga yako ndio Betty alikuachia. Hizi ni gani sasa? You are too much. Aki mzae, si unyamaze, unazidi kuharibia kila kitu. No wonder walikushuku na kifo ya Betty. Prophet mchawi, ndio maana watoto wanakutoroka na wao washirika wako wajinga. Uko na mdomo sasa, preach watu. No wonder watoi hawawezi kubali kukaa na wewe. Na mshinde mkishautia watoto warudi kwa baba. Who can stand this nonsense anyway? Haki sio vizuri kuongelelea mtu amekufa. Ni nini mbaya na huyu mwanaume? Alafu unataka tukuchague MP kasa, mi yangu is a no. Mimi kusema if you are a mom, let your kids know one. Na mbona alikuacha? Potassium peroxide ingesaidia. Haya, fufua basi. Wewe hata ndio maana watoto wanakukataa. This will be used against you. You know very well ni nini ilifanya atoke kwako pastor. Betty Bayo aliona nini kwa huyu mtu? Nilikuwa nimeweka masikio nimejihurumia, alafu boom mwenda wazimu, alafu tena boom content creator. Haki Kanyari, punguza kuongea. Mwenye anaitwa content creator ni Sky, koza amemwacha pia. Kanyari awachane nao tu to heal. Awache tu kila kitu that makes him to be in this pain. You may be speaking the truth but ungeiongea hii part akiwa hai. Imeniuma sasa pia. Na kumbe heartbreak kwa mwanaume ni mbaya. No wonder watoto wamekukataa. Uliachwa juu ya tabia zako, usilie. Mkuu una overdo. Huyu ni akili ana, kwa hiyo yeye ni Mungu anazuia kifo. Kwani ni wewe unapeananga uhai? Sasa mbona unahubiri Betty kanisani? Uko na kasoro? For the sake of the kids, kindly stop, this is too much. Uliachawa, hai? Makosa ulifanya ni kukubali urudishiwe dowry. Mtu kama mko na watoto na yeye ungeikataa kwenda, kwani wewe ulikuwa Mungu? Guy, time alikuwa hai, mbona hukuwa unaongea hivyo? Alikuacha 'cause hata wewe ni wazimu. Ni mjinga sana, ni kama hana ya kupeana mimba, ndio maana anajipendekeza kwa watoto wako. Uko na depression wewe ama ni bipolar? Why are those now he? Acheni Betty apumzike kwa amani. Ilikuwa ni mambo ya Mungu. This man is bleeding from inside. Muache mkufi apumzike kwa amani jamani. Kitu kizuri akiwachwi. Woi, kuna siri ndani ya nduma. Sasa unaharibu, si unyamaze sasa unabo. Mbona ungetabiri kifo chake? Mwanaume mzima uongee ujinga. No wonder watoto hawawezi kaa na wewe, unatoa tu machungu, so bitter.
Ungekuwa mzuri hangetoka kwako. Tulia mzee, kumbe ndio maana watoto wanapenda their stepdad. Sasa umeanza mdomo mzee. Alikuacha juu ya makosa yako, wewe endelea kulea Marion. Imagine sijawahi kukuona hata na Bible. You are not God, kila mtu atakufa. Sasa hiyo ni kuhubiri wakuu. Nini watu mnadharau Kanyari na analia, anakumbuka pesa alitupa kwa watoto. Atawalaani, wataona vizuri muendelee. Kwani wewe ni Mungu, si basi ungezuia dadako asikufe. What do you know we don't know? Ama ni spirit ya Betty inakusumbua ushinde hapa ukijilazimisha watoto hawakutaki? So tufanye nini pastor? Wacha ujinga sasa. Walai angekufa. Sasa nini ilimpeleka kwa Chiwawa? Wewe si Mungu, bado angekufa tu kama siku zake zilifika. Pea washirika unga na cabbage waende nyumbani, unatupigia makelele. Kifo ya Betty inakuumiza kuliko wa mkorogo. Mungu akupe nguvu. Wacha kucheka ati alikuacha. Si ulisema ulimuacha kitambo, hujui anafanya nini kwako? Huyu huongea nini surely? Can he let Betty rest jamani? Mr. Life Giver, hivi hujaona mwanamke wa kuoa kwa hiyo church yako? But your behavior by then we was bad na madharau kibao kibao. Kwani wewe ndio ulikuwa umeshikilia roho yake? This is unacceptable. How about when the kids see this? There are times you may not believe your ears. Mungu tu ndio anaweza zuia mtu asikufe. Daktari au pesa hawezi zuia. Aibisha watoto wako kabisa juu sasa hizi ni mawot. Wacha mwingine apumzike na uhai upeanwa na Mungu. So you are making content na mama ya watoto wako mwenye ako kwa grave. Tash is a man and a half. Hata nikuwe watoi wako naenda and never look back. We? Mkalishe vizuri. We, nakwambia hapa mambo imechemka. Mambo imechemka. Kifo unafanya mcheke hivyo. Kukutetea ni ngumu, huyu anyang'anywe mic. Ndio maana watoto hawakutaki mwenda wazimu wewe. Prophet, wachana na hii story ya huyo mama pamoja na watoto and move on. Shindwe wewe, si ulishindwa na majukumu. Hii ni wazimu. Kifo ya Betty kuna venye ilikubamba juu alikuacha. Hakuna mtu ako na mbio atuchukulie hiyo kipasa sauti. Betty fufua saa hii yaki unyonge Kanyari amebo. Mdomo kama bakuri ya jela. Kwani ni wewe Mungu? Kama ilikuwa imeandikwa atakufa, angekufa tu bro, wacha kisirani. Kukutetea inakuwa ngumu kidogo. Wewe uko na ujinga sana, utashinda kuongelelea mtu mwenye hata ashughuliki kuongea maneno yako na yeye amekimya. Lakini wewe Kanyari unahubiringi saa ngapi? Siku hizi ni watoto wa Betty. Hakuna Mungu unahubiri. Alafu sasa unataka upewe watoto ukae na wao. Watoto wenyewe wanaogopa kukaa na wewe. This is toxic. Prophet Kanyari is depressed. Pray for him. Kwa nini unaongelelea mama ya watoto wako wewe? Nyamaza, shut up, nyamaza. Kwani wewe ni Mungu? Siku ya mtu ikifika ya kufa, hakuna mtu anaweza kuzuia. Kwa hivyo siku yake ilikuwa imefika. Reason why Sky hawezi ishi kwako. The way to healing. Kila mtu atakufa siku yake ikifika. Did you preach like this watoi wakiwa kwa kanisa? Sky is the age of my daughter. This could piss her off. Hii ni depression. May God heal you, Kanyari. Shida sina maoni juu sina connection. Achana na Betty apumzike kwa amani. Huyu ndio wa mama wa huyu ndio angekufa kitambo sana, ulimpitishia mambo mingi sana mpaka akajitoa. Kwenda huko hubiri vitu zimeandikwa kwa Bible, toka kwa majina ya la marehemu. Shut up. Mbona Dadako huku muokoa mkombozi wewe. Betty anastahili akupiga makofi ya mdomo wewe. Unahitaji kuheal, uko heartbroken, huwezi lea watoto ukiwa bitter. Na kwa nini unakimbizana na watoto wake kama mlidivorce? Yes, mwenda wazimu, but alikutunzia bibi na watoi hadi wanakukataa. Mshike vizuri. Huyu mtu ako na kasoro. Huyu mzee anasema nini? Mbona alitoka kwako? Nyamaza. Walai wewe Kanyari ndio uliua Betty. Ukweli damu ya maiti hailali. Umeanza kujisema tu polepole. Endelea. Baba si utulie sasa. Angekuwa hai juu wewe ni Mungu, si ndio? Kama angekuwa na kiongozi wa vijana angekufa. Fighting the ghost, uko na mauchungu. Huyu na yeye anaongea nini? Meaning he is questioning the God of work. Hii ni ng'ombe tu. Mkia mrefu tu hana. Kwani wewe ndio upeana uhai ndio useme amekufa? Lakini sister yako alikufa, mbona haukuzuia? Team Sky and Danny tunasema wasikuje kwa hii mtu. Wa huyu ndio mnataka aishi na watoto? Dadi, lakini mbona uliachwa? Wewe na hiyo miaka uliwachwa mbona? Pia hukuoa ama hata hukupata wa kukuwekelea ball. Umeamua kusema ikutoke, alafu bado anauliza narcissist ni nini? Umeanza ufala sasa. Wewe pamoja na wafuasi wako ni wajinga tu. Some comments, God heal those children psychologically. Sasa unatubo kila siku ni Betty. I remember your brother saying super glue imeenda. Mulizani kutoa stick-ons ni rahisi, mind your words. Well, so guys, what do you think? Kindly let me know at the comments. Well, guys.